Kushuhudiwa katika kaunti ya Baringo, wakazi wengi wamelazimika kutorokea usalama wao katika maeneo salama pamoja na familia zao. Jennifer Chasaro, mama wa watoto sita, ni miongoni mwa familia 2000 waliokimbia eneo la Kagera huko Baringo Kaskazini kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara ambayo yamesababisha vifo vya watu 13 hadi sasa tangu mwanzoni mwa mwaka huu.
Tuko Kenya gani? Tangu 2017, 2013 mpaka sasa tunazungushwa. Hata sasa nikikaa hivi hakuna hata mfuko, yote imechukuliwa na hii wakora. Sina hata chochote.
Wengi wao wamejisitiri makanisani huku kanisa la Moinoninga likigeuzwa kuwa makazi mapya ambapo pamejengwa hema ya kuwahifadhi watoto huku wakitafakari hatua itakayofuata baada ya kutoroka mashambulizi.
Sasa tunashindwa sasa. Rais anasikia maneno na hawezi chukua hatua. Sasa kama tupelekee basi pale mzuri pa kuishi, kwa sababu hii sehemu yetu imeenda saa hii na hakuna mwenye hata hakuna, hatujui tutarudi ama tutaishi namna gani.
Naye Jane Ishe, mama wa watoto watatu ambaye ni mwenye ulemavu pia, ni miongoni mwa waliohamishwa huku akikabiliwa na changamoto si haba kama vile njaa na kukosa pahali pa kujisitiri.
So kitu ya kwanza tukiwa hapa ni security. Juu unajua hata wakora wanajua watu wa Kakiru wamehama. Hata mimi nastuka, hata pengine hata wanaweza fika hapa. So ninaomba security, watoto waendelee waende shule na msidi mtulishe juu hakuna chochote.
Kulingana na mwalimu mkuu wa Ngaratuko, shule yake iliharibiwa na vyakula kuibiwa pamoja na vitabu na kubainisha kuwa ni vigumu kuwapata wanafunzi shuleni.
Sehemu kama harusini, sehemu hizo ndio wameenda. Sasa na watoto wengine hawatujui, wengine tunaambiwa hawajaenda shule wameenda shule kwa sehemu hizo, wengine tunaambiwa wako kwa vichakani na wazazi wao hawajaenda shule.
Kwa sasa takriban familia 2000 zimeathirika huku wakitoa wito kwa serikali kutoa misaada wa kibinadamu kutokana na ongezeko la idadi ya watu wanaokimbia makazi yao baada ya mtu mmoja kuuawa kwa kupigwa risasi jana na idadi isiyojulikana ya mifugo kuibiwa. Nelson Mwareza, TV47.
Kwingine kulikuwa tume ya haki za binadamu KCHR imewalaumu magavana kwa kaunti 20 kwa kile wanasema ni kulemaza maendeleo kwa kukabili ama juhudi zao za kukabili mimba za utotoni nchini. Kaunti ya Nairobi imetajwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya visa vya mimba za mapema za hivi karibuni, huku kaunti ya Samburu ikimulikwa kwa kuchangia asilimia 50 ya takwimu za mimba za utotoni nchini. Tume hiyo kwa sasa inawataka magavana pamoja na mawaziri wa afya akiwemo Susan Nakhumicha ambaye ni waziri wa afya humu nchini kuongeza jitihada zao ili kukabiliana na janga hili.
Kila siku wasichana 696 waliobalehe hupachikwa mimba za utotoni, data ikionyesha kuwa wanaoathirika zaidi ni wasichana kati ya umri wa miaka 15 hadi 19.
The subject of early pregnancies. Statistics show that Kenya in the world is the second highest in the world where early pregnancies happen. This is our country in the world.
Na huku vita vya kukabili mimba hizi za mapema vikiendelezwa, Tume ya Haki za Binadamu imesema kuwa kaunti 10 nchini bado zinajikokota katika kukabili janga hili. Kaunti ya Nairobi inaongoza katika orodha hii ikiwa na visa 452. Kaunti nyinginezo zikiwemo Kakamega, Bungoma, Nakuru, Kiambu, Kilifi, Meru, Kisii, Machakos na Narok. Na huku wakiwamulika magavana wa kaunti hizi, tume hii imemkosoa gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka kuhusiana na matamshi yake yaliyoangazia wanaopata mimba hizi za utotoni.
Lusaka said pregnant girls should be barred from returning to class, undermining their rights to education and victimizing them more. Ironically, Bungoma is one of the highest contributors to teenage pregnancy with a prevalence rate of 19% At the county level compared to the national average of 15%.
Aidha, wamewalaumu magavana wa kaunti za Samburu, West Pokot, Marsabit, Migori, Kajiado, Baringo, Siaya, Taita Taveta, Trans Nzoia na Isiolo kwa kuchangia zaidi katika takwimu za juu za mimba za utotoni. Vilevile wameilaumu Wizara ya Afya kwa kujiondoa katika mkataba wa nchi zilizoko Mashariki na Kusini mwa Afrika wa kukabili janga hili.
Kenya withdrew from the Eastern and Southern Africa Ministerial Commitment to Comprehensive Sexual Education. The withdrawal signals the lack of commitment by the government to protect our girls from early unintended pregnancies and to enforce laws to stop this scourge.
Hivyo basi, wito wa tume hii ni kama vile
Council of Governors should interrogate the crisis as a matter of urgency and offer a collective voice on policy issues affecting the prevention and the management of teenage pregnancies in Kenya.
Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuahidi ni kwamba hii leo tutakuwa tukiangazia masuala kuhusiana na wanawake, ikiwa ni siku ya wanawake humu nchini. Kumbuka kuna changamoto na swala hili la wanawake ama wanawake wanasherehekea siku hii wakati ambapo bunge na pia kamati ile inaangazia ya sheria kuhusu kamati ya kuhusu sheria bungeni ikitarajiwa kuangazia ripoti kutoka kwa jopo ambalo lilikuwa linaangazia zaidi masuala ya uongozi humu nchini na jinsia ama theluthi mbili ya jinsia, likiwa ni swala ambalo limejaribiwa bungeni na halikufaulu, jambo ambalo katika bunge la 12 wengi walihisi ama jaji mkuu ambaye ni mstaafu kwa sasa David Maraga aliagiza bunge hilo kuweza kuvunjiliwa mbali, na hili Rais William Ruto hiyo jana akisema kuwa tumepiga hatua na huenda katika siku za usoni ikawa endapo mwanamume ni kiongozi ama ndiye rais, naibu wake atakuwa mwanamke, akisema baadhi ya magavana na viongozi waliopo katika uongozi haswa katika serikali ya Kenya Kwanza sio kwa kufanyika tu, bali ni jambo ambalo limepangwa kuangazia kuwa wanawake wanapata nafasi. Lakini wakati ambapo tunazungumzia hili, je, wanawake wamepata nafasi wanayohitaji ya uongozi? Na je, wanawake ambao wapo mashinani pia wamepata watu ambao wanawaelekeza kwa njia iliyo sahihi? Hayo ni baadhi ambayo tutaangazia katika kipindi cha dakika 20 zijazo, kujua kama mambo haya yameangaziwa na wanawake ambapo wanapiga hatua katika masuala ya uongozi. Je, wamepewa nafasi hii na pia wakawezeshwa kwa namna ambayo inahitajika? Ni baadhi ya yale tutakuwa tukizungumzia, na pia tutakupa nafasi kuweza kumtakia mwanamke yeyote ambaye unadhani ni shujaa Happy Women's Day ama umsherehekee. Na studioni ninaye Njeri. Njeri atakuwa akiniambia kwa ukamilifu, maanake ni kiongozi wa vijana, majina yake na baadhi ya yale anafanya kuhakikisha kuwa sauti ya mtoto wa kike haswa kutoka mashinani inasikika, haijasikika. Njeri, Happy Women's Day.
Happy Women's Day to Liz.
Nimefurahia kuwa na wewe siku hii.
Pia nami nafurahia sana kuwa katika hii.
Karibu sana. Tutaanza kwa kuniambia majina na baadhi ya yale ambayo unashabikia zaidi na kwa namna gani.
Okay, kwa majina yangu ni Daktari Njeri Karanja. Mimi ni mzaliwa na nimelelewa pale Thika. Na mimi kwangu kitu ambacho nakipatilia, I give it a lot of focus, ni maneno ya wanawake, kwa sababu kuna kitu moja, Liz. Culturally and the traditional African society, kuna ile tuna hata pale tunalelewa, kuna yale ambao unaonyeshwa kama mwanamke ukiwa tu mdogo, haya sio ya kwako. Unaona, tunaendelea kusisitiziwa kwamba kama mwanamke ndio ukuwe mwanamke, you are as a full woman, lazima tu ukuwe pale kwa kitchen, ujue pale maneno ya kupika, kuosha vyombo. Ingawa ukisema sipendi kupika, sipendi kuosha vyombo, pale unawekewa question mark ama are you really a full woman? Unaona, kwa hivyo mimi kwangu ile vitu nataka napenda kuangazia zaidi, are we empowering women from the word go? Na vile Wangari Maathai once said, Wangari Maathai alisema African women should embrace who they are in their own strength. Kwa sababu yale ambao tunaangaliwa kama wanawake na tunaonekana kama ni dosari, it's like we are not full as women, kwa sababu saa zingine wanajua wanasema wanawake wako emotional, kwa hivyo hawataongoza. Ile ni strength. Wacha nikwambie na kwa nini ni strength.
Unajua, ukiwa emotional inamaanisha unataka kujua zaidi, you want to dig deeper into something. Na unajua
Na kuna kitu unatetea.
na kuna kitu unatetea na kuna kitu ambao umeamua hili sijafurahia ama sijapenda hili, na kwa hivyo I want to talk, I want to put up my voice about it. Na ile putting out your voice about it, hiyo ndio inaitwa emotional. Kwa sababu unajua kwa nini wanasema ni emotional? Kwa sababu wanaume mara mingi wao wananyamazia mambo, na kwa hivyo ile kunyamazia ndio inaonekana ni kama ndio ile jambo zuri zaidi. Lakini kwa nini kuwe nzuri zaidi? Na pia tunasema the reason men are where they are is because they don't speak up, but the reason women are where we are is because we speak up. Na tukiongea, we get to have our circles who, when you are going through something as a woman, you are never alone because you are speaking. Yeah.
Labda ni kurejeshe nyuma kidogo Njeri. Umesema unashabikia zaidi ama una advocate for women na ni kitu ambacho ulianzia kule utotoni. Wakati huu tukisikia Njeri Karanja, Daktari Njeri Karanja, tunajua tutampata kwa nyanja zipi na kwa wanawake wa aina gani? Ni wanawake ambao ni young ama ni wanawake ambao ni full grown women ambao ni adults wako katika masuala ya uongozi, ama unashabikia nani kuhakikisha kwamba ameinuka?
Mimi kushabikia kwangu nambari moja ni kwa vijana. Kwa sababu wacha nikueleze, vijana tunapongoja tu wakati wetu ni kesho, inamaanisha kila siku every generation tutakuwa tunajua wakati wetu ni kesho, na kwa hivyo ile kesho haitafika.
Tunaambiwa ni kesho.
Kwa hivyo I always say, nilikuwa kwa uwanja wa siasa, nilikuwa nawania kiti cha ubunge pale Thika Town, na ile slogan yangu ya campaign nilikuwa nasema it's time. Nilikuwa nasema ni wakati. Kwa nini nilikuwa nasema ni wakati? Ni wakati kwa sababu mara mingi tunaambiwa sisi kama vijana, ngojea kesho, ukuwe mentored, hapana hujafika miaka, hauna experience, hujajua mengi.
Ngojea ukue kidogo.
Lakini ukiendelea kusema utangoja kesho, kesho na utakuwa miaka 50, nayo itakuwa wakati wa wale wako nyuma yako pia wakiambiwa ni kesho yake. Kwa hivyo mimi kwangu kitu naangazia zaidi ni vijana, kwa sababu kwa wakati huu ndio actually uko na ile energy sana ya kukimbia, ya kujituma, ya kufanya mambo mengi. Because kama sahii kuwa kijana ukiambiwa ukae hapa TV47 and you sit on that chair and you run a show for 10 hours.
Yes.
Utaweza, lakini when you are 55 tukikwambia run a show for 10 hours consecutive, ile tutakuwa tunakuumiza kidogo.
Utaweza, manake una nguvu.
Kwa hivyo vijana ni wakati wetu, kwa sababu tuko na ile energy na bado tuko na ile muda. Ukianzia saa hii, ukifika pale miaka 40 utakuwa, you'll be very experienced in what you are doing.
Unasema vijana wana ile nguvu na ari ya kuendelea, ila pia vijana na haswa wanawake vijana, wakati ambapo wanapewa nafasi, nyakati nyingi huonekana kama flower girls.
Kuna hilo, lakini unajua saa zingine society is made of perceptions and what we want to put out there. Kuna hilo tunataka to create narrative ndio tuseme vijana wakipewa nafasi wamekuwa flower girls. Lakini wacha nikwambie kitu moja Liz, pale especially kwa sababu zile positions tunaongelea zaidi ni zile za siasa. Ukiwekwa pale, tuseme kama sasa nimekupa nomination. Nomination inakuwa iko tofauti zaidi na ile kuwania kiti na kupita pale kwenye ballot box. Kwa sababu pale nomination ikikupatia certificate, I control you. Kwa sababu unajua utafanya ninachotaka kwa sababu nilikupa ile nafasi.
Utafanya ninachotaka. Hauna uhuru.
Kwa hivyo uko pale upaze sauti kwa mawazo yangu mimi, lakini sio yako. Kwa hivyo as a kijana, for you it's actually a survival tactic.
I'm behind you
Ile kuonekana kama flower girl, it's you trying to survive kama kijana. You dance to the tune for now. Maybe pale mbele utaweza kupata, yeah, with a goal in mind.
with a goal.
Lakini saa zingine maybe we should look at hakukosi jambo moja zuri hata pale unapokaa flower girl, labda tu kuna kale kitu kamoja kazuri unafanya to advance the stage for the next girl.
You are advocating. Wakati umesema vile pia imenikumbusha kwamba wakati siku hii ya leo tukisherehekea maswala ya wanawake duniani na siku ya wanawake duniani, bado ni siku ambayo inajiri wakati ambapo humu nchini Rais William Ruto na viongozi wengine wanasema kwamba wapo na ari ya kuhakikisha kuwa viongozi haswa wanawake wanapata nafasi ya uongozi Humu nchini swala la two-third gender rule ni baadhi ya yale ambayo yataangaziwa pale bungeni wakati wa NADCO report, na nikawa nikifikiria, is there the goodwill kuhakikisha kwamba wanawake wanakuwa katika nafasi za uongozi humu nchini?
Yeah. Hilo linakuwa sometimes naonanga hilo ni kama double edged sword saa zingine, kwa sababu mimi saa zingine nikisema tu kwa ukweli, saa zingine sioni kama kuna goodwill. Unajua ni kama ile nataka nikupe ice cream lakini nimekunjua mkono na nimeikunja at the same time. Kwa hivyo yule mwenye kuangalia kutoka nje, yeye anajua nakupa ice cream, lakini kutoka ndani nimeshikilia.
Ninakupea, ninarudisha, umeshikilia
Unaona? Kwa hivyo for me the first thing is for me to say wacha tu tusiseme tu maneno kwa sababu tunataka tu kusema and it is good for the moment na ni vizuri for the news, lakini tuseme na pia tufanye. Vile wanasema kwa kimombo, we walk the talk. Unaona? Kama saa hii ningetaka tu kusema kitu moja pale, I was very much involved in the campaigns last time, and nilikuwa in the sitting mahali our current president, Dr. William Ruto, promised women atawapatia 2/3, atawapatia 50% ya cabinet secretary positions.
50
I was seated in that forum. I didn't hear it on the news. Lakini, and I was very excited. Actually nilikuwa naangazia kwamba hata ile wakati alikuwa anasema anafanya ile kufanya announcement ya ma-CS, nilifuatilia zaidi kwa sababu nilitaka tu kufurahia nione enyewe sasa tuko 50, unaona.
kuona the 50 of us.
Lakini shock on me, halikufanyika, unaona. Kwa hivyo hilo tu ni ahadi moja ilishafanywa, hatukuona ikifanyika. We didn't see the walking the talk.
In short, you're saying kwamba maneno mengi yanazungumza to impress us,
Kwa hivyo hili ni lingine imefanyika. Maneno mingi inafanyika to impress wanawake, na unajua it is always getting women to bite the bite, because ukiangalia society, wanawake sisi ndio wengi zaidi. Ukikuwa kwa campaign ground, wanawake ndio pia wana shape.
ujaza uwanja
They are even the one who shapes the politics, let me tell you. Kwa sababu wanawake ndio watakuja kwa mikutano yote, ndio watakimbia kwa rally, na ndio watakuja wakisema hata kwa village, unaona tutachagua fulani, mnaonaje? Lakini wababa watakuwa wamenyamaza kidogo. Lakini pale the last mile, men may come out, but the tide will already have shifted. Kwa hivyo watajoin tu ile basi mahali inaelekea.
wataingia kwa
Kwa hivyo inakuwa vizuri, ndio unaona saa zingine wanawake tunapewa ahadi mingi mingi, ndio we be wood, lakini kwa nini tukifanya lile we are not walking the talk? Kwa sababu women are capable, especially women, Kenyan women, we are very agile. Unaona, ukiona ukipatia tu wamama uongozi and you don't hold their hands, you don't tie them, unaona they will perform. Kwa nini basi tusiwapatie ile chance, alafu wasipo perform basi tutakuwa tunasema tuliwapa lakini hamkufanya. Kama sasa vile tuliona G7, even yes, they had a very good initiative, which is a very good thing.
hawakuperform.
Now tukiangalia hawa G7 women comparing to men, like for example, I'm a very big fan of Gladys Wanga. And it's not because I'm just a big fan. You can, if you really follow her, you can really see why you want to be a big fan of her. Kwa hivyo, these women are proving themselves. Kwa hivyo tukisema pia tutawapa wanawake nafasi, already tuko na wanawake ambao they have already shown they can. Kwa hivyo we say and we keep our word.
Umesema hivyo nikakumbuka kuna wakati pia Rais William Ruto alisema katika viongozi ambao magavana ambao wamechaguliwa, wanawake are proving kwamba they have the good leadership skills and they are performing more than the men in the leadership, that is the 47 counties. And nikawa nikifikiria mbona wakati ambapo tunatafuta hizi tiketi ama wanawake wanatafuta hizi tiketi za uongozi wasipewe nafasi za kuongoza? Maanake utapata kama hii county iko na mwanamume mwanamke, they weigh out na wanasema acha tupee mwanamume. Ninajua pia umekuwa katika kinyang'anyiro, unaweza kutupea hiyo experience, maanake najua tunaelekea katika uchaguzi hivi karibuni. Why is it that women are never given that space? Ni kudharauliwa ama ni kwa kuwa wanaume it's a narrative yenye imebuildiwa na ndio hivyo?
Yeah, ukweli Liz, nikwambie there are few things zile zinafanya lile lifanyike. The first thing, already we have a lot to do to uproot the society things that were already ingrained in us.
Patriarchal society.
Unaona? Kwa hivyo yule mwanamke mwenzako unataka akusupport. Pia yeye she's fighting so many Patriarchal things that were put in her when she was growing up since she was a baby. Na saa zingine inakuwa you don't know any better. Ulizaliwa kwa familia ambayo mamako hata hangekohoa. Mkisikia baba yenu anakuja, including your mother, nyinyi wote you have start cringing and shivering. Anasema ebu kaeni vizuri, ebu fanyeni hivi, ebu so you already, what does that put to you as a small girl?
Anakohoa, mnakimbia.
Already unajua mwanamke hawezi ongoza, mwanamke anafaa kutetemeka wanaume wakiongea. Kwa hivyo pale kwa siasa unapata mara mingi, kwa hivyo kama unawania kiti na wewe ni mwanamke, unapata unaanza kuambiwa huyu anataka kubishana na wanaume, and it's fellow women wanasema hivyo kwa sababu wao they were not, walizaliwa kwa environment hubishani na mwanaume, mwanaume akiongea huongei, mwanaume akikohoa unaitika.
Name calling also.
Kwa hivyo sio dosari na sio makosa wanawake ile tutasema 100% women don't support women. Hapana, there are deep rooted issues we need to deal with. Ile la pili naweza taka kuangazia, hii kitu inaanza kwa party politics. Unajua kuwa huku nje haujui kuna party politics. Party politics ambayo itakunyima nomination certificate to run for a position as a woman. Utapata pale kwa ground hata wameenda wamesikia jina lako linatajwa, but when you come to getting the certificate, especially for the prominent, every area itakuwa na their prominent party.
Person.
Those are things you can't run away from. For example, ukirun pale Kisumu na upate ile tikiti ya ODM, mostly unakuanga guaranteed.
Uko tu sawa.
Na vile ilifanyika last election, ukiwa Central, ukiwa na ile tikiti ya UDA, ilikuwa 90% already usha win uchaguzi, unaona.
Ulikuwa ndani.
Kwa hivyo ukishanyimwa ile tikiti ya the main party as a woman, already you are out because ya party politics, unaona.
Ticket.
Kwa hivyo mimi nataka kusema wanawake kutochaguliwa sio kwa sababu wanawake wenzetu are not supporting us consciously. It's just that we need to do a lot of work.
Hapo umesema not that our fellow women are to support, na nikakumbuka there is this narrative yenye imekuwepo miaka nenda miaka rudi kwamba wanawake ni maadui za wanawake wenyewe. Na wakati huu tunatafuta kujaza, taifa linatafuta kujaza the two-third gender rule. Unaweza kusema bado wanawake ni adui ya mwanamke mwenzake?
Sitasema lile because let me tell you, now, who is the biggest seller of that narrative? Ukweli ni kwamba hiyo narrative haiuzwi sana na wanawake. Hiyo narrative, that card is normally pulled from under the table by men, most often than not. Ukienda pale social media uone post inaongea maneno ya wanawake nini nini, utapata the first comment ile itakukumbusha women are their own enemies, itakuwa kutoka mwanaume. And let me tell you the way the world works. It's psychology. If I come and comment like that, I shape what everybody else will comment. Hata yule mwanamke who was already making the baby steps to get out of that narrative, pia yeye atasema, by then ni ukweli. Si hata niligrow nikiona wamama wanapiga moshene, they will also type and say, hata mimi najua wanawake ndio adui wa wanawake wenzao, because it's about psychology, unaona? And that's why we men will keep pulling that card on us, but now women will tag along.
But wanawake, they build the hugest number when it comes to voting.
Unaona?
They are the biggest number in the country. Then itabaki kukubakisha, if we are the biggest number in this country, kwa nini kufikia sasa, Njeri, ukisimama pale nitapigia mwanamume na sio wewe?
Kwa sababu kitu ya kwanza, we mwenyewe kama mwanamke, vile ambavyo umekuwa kwa society, hujajiamini unaweza ongoza. Kwa hivyo what do you do? You also now mirror that to me. Unasema lakini ataenda aje kubishana na wanaume bunge, because you believe you can't, because that's the conditioning that the society conditioning for you. So you mirror that to me. Kwa hivyo hutanipigia kura because kama siwezi hawezi. Unaona? Kitu ya pili, kama mwanamke kuna vitu vingi utapatana nazo pale kwa uwanja. Kama mwanaume you won't even go through a third of the things. So kwa sababu kitu ya kwanza, mwanaume akisimama hakuna mtu anauliza ameoa hajaoa. That one you never hear. Nikiwa mwanaume nikisimama tu hivi niseme nasimama, the first question, ako na mzee? Kama hauna mzee, you know they call it mzee. Kama hauna mzee, already you are out, because they say, as in, there has to be a man for a woman to be complete.
Wanakuita homebreaker.
I don't know why. Where did that ever come from? So kama huna mzee, out. Kitu ya pili, ako na watoto? Kama huna watoto, out. No man, nobody is also asking whether the man has watoto, by the way.
It's a patriarchal society.
Okay, yeah, unaona. Kwa hivyo, at the end of the day, what I want to tell you, This problem ya women are the majority but women don't get elected. It's really a journey that we have to be very intentional about. Kwa sababu kila wakati hata watoto wenye wanazaliwa leo wanazaliwa in a patriarchal society. Ile ukienda kwenyu you get your niece and your nephew. Wataka kuwabuyia birthday present. Ukiingia kwa supermarket, you'll take a doll for your niece and a very good car, the toy cars for your nephew. Unaona? So your niece, the much she will keep doing ni kuchukua leso, beba doli, and your nephew, what will he do? Anafungua ile gari, anafunga, anafungua. Mnaanza kumwambia, unaona sasa umekuwa engineer. But the baby, the niece, what will she become?
The mother.
Yeah, everybody just think, okay, she will figure it out, but at least now she knows how to be a mother.
That is something I never even thought of and I am very happy kusikia kutoka kwako, lakini ninaarifiwa na mwelekezi wangu ni wakati wa kufunga. Ningependa kusikia mwelekezi wangu ataniruhusu, iwapo ataniruhusu, nisikie simu mbili tu za wale ambao wanatakia nani Happy Women's Day, lakini pia niko na comments mbili tatu kutoka ukurasa huu wetu. Dakika moja kujua ni nani ambaye tunatakia Happy Women's Day siku hii ya leo. Ninajua ni siku ambayo husherehekewa kote duniani na nitaanza kwako kabla nirejee hapa kwa comments. Unamsherehekea nani siku hii ya leo?
Siku ya leo mimi ningependa zaidi kusherehekea Wangari Maathai, not because she's a famous name, but because ukiangalia vitu alivyofanya na vile zilituwekea njia. Remember, this was Moi's era. Moi was not a joke, unaona, but pia she stood up as a woman, unaona.
She stood her ground.
Lakini kwa saa hizi the president we have is even more lenient than Moi. So why are we as women cowering? Mbona we are taking steps back from taking our power? Unaona? Kwa nini wale wanawake wako kwa uongozi na sisi wenye hatuko? Why are we cringing? Unaona?
Yes.
But Wangari Maathai was there. Unaona? Kwa hivyo mimi I celebrate her kwa sababu she